Twende tuanza moja kwa moja.
Kama mnafahamu kwamba Azam Football Club tumeanza mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini vile vile tuna mashindano ya kimataifa ya CECAFA ambayo ni mashindano ambayo yanajumuisha nchi za Afrika Mashariki na Kati. Azam Football Club wao ndio mabingwa wa mashindano hayo katika msimu uliopita. Kwa hiyo maandalizi haya ni kwamba yanakwenda sambamba na taratibu nzima za kujiandaa kwa mashindano hayo ya CECAFA, lakini vile vile Ligi Kuu Tanzania Bara. Wengi walikuwa wanataka kujua mpaka sasa Azam inakwenda vipi na taratibu za wachezaji ambao wameachwa ni kina nani. Katika awamu ya kwanza kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari tumesha achana nao na ni wachezaji ambao tulikuwa nao katika msimu uliopita, wachezaji ambao tumewaacha katika awamu ya kwanza. Maana hivi vitu vinaenda kwa awamu. Katika awamu ya kwanza ambao tumeachana nao na tumeachana nao kwa heri, kwa maana kwamba kila mtu amepata haki yake ambayo alikuwa anapaswa kupata, ni Didier Kavumbagu, mchezaji ambaye alikuwa wa kimataifa kutoka nchini Burundi. Lakini vile vile tumemwacha mchezaji Alan Wanga ambaye tulimchukua kutoka klabu ya El Merreikh ya Sudan, naye mkataba wake umekwisha na hatukuweza kuendelea naye. Vile vile mchezaji mwingine ambaye tulikuwa naye ni Racine Diouf. Racine Diouf alikuwa mchezaji wetu wa kimataifa, mkataba wake umekwisha naye hatukuweza kuendelea naye, tumeweza kuagana naye vizuri kabisa. Lakini kuna wachezaji ambao ni loko walikuwa wakichezea Azam katika msimu uliopita, wao nao vile vile nao hatuko nao kwa kipindi hichi, akiwemo mchezaji Haridi Mahadhi ambaye yeye ni Mzanzibari, na vile vile yupo Saidi Muradi na Ivo Mapunda. Hawa rasmi kwenye Azam katika season hii inayokuja hatupo nao na tumesha agana nao kwa maana ya kuachana kwa utaratibu ambao unafaa, na kila mmoja ameondoka akiwa ameridhika, kwa maana maafikiano yamekwenda vizuri. Lakini wakati tunajiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kuna wachezaji ambao tuliwaalika kutoka nchi mbalimbali za Afrika kwa ajili ya kuja kufanya trial na timu yetu. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji hao ambao ni wachezaji takriban wanne ambao mpaka sasa hivi wamefika kwenye klabu yetu na tunaendelea na mazoezi. Wachezaji hao akiwemo Welcome David kutoka Cameroon, vile vile yuko Yusuf Nurdini kutoka Ghana, yupo Yeboah Daniel kutoka Ivory Coast na Juane Joseph Gonzalez ni mlinda mlango kutoka nchini Spain. Lakini tangu tumeanza mazoezi mara baada ya sikukuu ya Idi mpaka kufikia leo, mwalimu ameweza kuwapunguza kwenye idadi ya wachezaji ambao wamekuja. Wachezaji wawili wa kimataifa ameona kwamba viwango vyao havitofautiani sana na viwango vya wachezaji wetu hapa nyumbani kwenye timu yetu. Kwa hiyo amewaondoa mazoezini kwa maana ya kuongea nao na kuwaeleza kwamba hajaona kwamba wanaweza wakamsaidia, kwa sababu anataka mtu ambaye anakuja kimataifa awe zaidi ya wachezaji wetu. Kwa hiyo kuna wachezaji wawili ambao leo hii wamekuwa terminated, ambao ni Wilcon David kutoka Cameroon ambaye alikuja kwa ajili ya trial na mwingine ni Yusuf Nurdini kutoka Ghana. Hao taratibu zao za training na Azam za majaribio rasmi leo hii zimekushia hapo. Kwa hiyo katika idadi yetu ambao tuliwaita mpaka sasa hivi ambao wamefika ni wachezaji wanne. Wawili tumeondoa, bado wawili wanaendelea, wameingia katika session nyingine ya kuendelea na mazoezi, akiwemo Yeboah Danieli, huyu ni Ivory Coast, goalkeeper wa timu ya taifa ya Ivory Coast. Lakini vile vile yupo goalkeeper Joseph Juane Jesus Gonzalez, yeye anaendelea vile na mazoezi. Kwa hiyo two players ambao ni Ivory Coast na Spain, wote ni magolikipa wanaendelea. Lakini mbali ya hawa tuna wachezaji ambao tunatarajia kuwapokea tena wengine baada ya siku tatu nadhani kitu kama hichi, watatoka nchi mbalimbali za Afrika kuja kufanya trial. Kitu gani ambacho tunakifanya Azam Football Club? Tulisema hatuwezi kufanya zoezi la usajili kwa wachezaji kwa wasajili wa kigeni au wapya, kwa maana kwamba swala la usajili linakwenda sambamba na kocha kuwepo. Kocha alikuwa hayupo, alisafiri, alikuwa kwao. Sasa kocha amerudi, kwa hiyo zoezi hili la wachezaji kuweza kufanyiwa trial linaendelea na tunatarajia kwamba kuna wengine zaidi wanakuja kwa ajili ya trial. Tunazo nafasi takriban tatu au nne, mpaka sasa tuna nafasi tatu, kwa maana kwamba ameondoka Didier, ameondoka Wanga na ameondoka Racine Diouf. Kwa hiyo nafasi hizo zinatakiwa ziweze kutumika vizuri, tupate watu wazuri ambao watakuja kutusaidia kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Natosha.
Hamna swali.
Ah.